Na mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa za kuaminika ambazo zimeweza kusambazwa katika mitandao ya kijamii ni kwamba itaweza kuwa afueni kubwa kwa mradi wa Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, mradi aliyoweza kuanzisha kipindi ambapo aliweza kuhudumu kama rais wa jamhuri hii ya Kenya. Naam, mtazamaji, hapo awali kipindi ambapo Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kuchukua fedha kwa ajili ya mradi wa SGR, idadi kubwa ya Wakenya hawakuweza kupendezwa na kile ambacho Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kukitekeleza kwa ajili ya maendeleo ya taifa hili la Kenya. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kwa ajili ya taarifa za hivi punde ambazo zimeweza kupeperushwa katika vyombo vya habari mbalimbali, vimeweza kueleza kuhusu taarifa hiyo iliyoweza kutolewa na Mahakama ya Juu chini ya naibu jaji mkuu Philomena Mwilu ameweza kueleza kuhusu mradi wa Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, mradi huo kuwa halali. Hii ni kutokana na sahihi ambazo zimeweza kusainiwa na baadhi ya viongozi wakuu waliokuwa wakipinga mradi huo hapo awali, licha mradi huo wa SGR kuchukua zaidi ya bilioni 500. Na mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu mradi wa Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuwekwa sahihi katika uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto, licha ya viongozi hawa wawili katika taifa hili la Kenya kuwa na tofauti kubwa za kisiasa? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika seme comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.